Life Fitness.
Mimi nashukuru Mungu nimejiandaa vizuri na pia nashukuru Mungu vile vile kwa sababu mpaka sasa hivi sina injury aina yote. Kitamu leo kwa hamu, tungojee, kuna mengi mazuri yanakuja huko mbele. Swala la kujiandaa liko sawa, maandalizi yameisha, tunasubiria muda na wakati tu jambo kukamilika, tufanye ambacho kitakachotupeleka pale Masaki Ndo. Yaani tufanye kitakachotupeleka Masaki Ndo.
Pale.
Kwa hiyo Watanzania waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi kwa sababu najua wamenimisi na watamani kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo karibuni sana na nimeandalia vitu vizuri. Na mtaona tena wao, mtaona ngumi tofauti na wao.
Ndio.
Maana wengi wameshazoea wao, looping right, hamtoiona tena. Njoo muangalie kipi ambacho nimeandalia chingine.
Hapo umesemaje hapo, irudie vizuri hapo.
Wao wamezoea kuiona wao looping right. Looping right. Kwa hiyo hawatoiona hiyo, kuna chingine kizuri ambacho kitakuwepo nje ya wao.
Kwa kuna vitu vipya sasa hivi unaenda kuvitambulisha pale.
Naenda kutambulisha maneno knockout ama season 2. Unajua jinsi ya mpinzani anavyokuja ndio unavyocheza. Kwa hiyo yule Mfilipino alikuja kwa kiwango kikubwa, tukampandishia level. Wengine wakija kwa kiwango kidogo tunawashushia level. Kwa hiyo mimi natoa zawadi kutokana na wastani wa mtu jinsi alivyo. Haiwezekani mtu wa kwanza nikampa zawadi sana na mtu wa mwisho, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi nampa mtu kitu ambacho anakuja nacho. Kwa hiyo ukija kujifanya wewe ni mkali, mimi nitakuonyesha ukali zaidi yako, kama mimi ni mkali zaidi yako. Kwa hiyo na ukija kiwango kidogo utacheza kama mdogo mwenzako. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwafundisha, sio kuwapiga.
Na unawaelekeza, unacheza huku unatoa maelekezo.
Nacheza kunatoa maelekezo. Maana nikasema gani na kauli yangu naisema kila siku kwamba hupangi na panga. Ninachoahidi tu kwa mazoezi ninayofanya safari hii na ninavyozidi kujiangalia, yani nazidi kuwa na roho mbaya kiasi cha kwamba ni nashindwa kuelewa nitafanya kipi na kipi cha kuua.
Yaani maana yake yale mapigo ya kuwa yako mengi sana unashindwa.
Yaani nakwambia kwa zoezi ninalofanya sidhani kama mtu anaweza kumaliza, ila tuangalie Mwenyezi Mungu naye kapanga nini.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.